Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu yangu mtazamaji wa Mponda Online TV, karibu katika mwendelezo wa darsa zetu, na leo kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala tutazungumzia faida 10 za mafuta ya black seeds. Faida 10 za mafuta ya black seeds au habati as-saudau, habati saudau. Lakini ni kuombe kama ndio mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli yetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu atakulipa kila la kheri. Tukianza na faida ya kwanza, black seeds, mafuta ya black seeds hupigana na maambukizi ya fangasi. Mafuta ya black seeds au habati sauda hupigana na maambukizi ya fungus. Matumizi: kunywa kijiko kidogo kimoja cha chai cha mafuta ya habati saudau au black seeds kutwa mara moja kwa mwezi mmoja. Mengine pakaa, mafuta mengine utapakaa kama mafuta yako ya kupakaa sehemu zenye muwasho. Utapakaa kutwa mara mbili hadi mara tatu. Zile sehemu ambazo zinawasha utapakaa mafuta ya black seeds kutwa mara mbili au mara tatu. Faida ya pili, mafuta ya black seeds hutibu chunusi. Mafuta ya black seed hutibu chunusi. Matumizi: yawe ndiyo mafuta yako ya kupakaa mwilini, yawe ndiyo mafuta yako ya kupakaa mwilini kila siku. Unaweza pia kunywa kijiko kidogo kimoja kila siku. Unaweza pia kunywa kijiko kidogo kimoja kila siku. Pia kusafisha mwili ndani. Mafuta ya habati sauda husafisha mwili kwa ndani. Taban, faida ya tatu, mafuta ya black seeds huondoa gesi tumboni, huondoa gesi tumboni kwa wale wenye matatizo ya gesi. Matumizi: kunywa kijiko kidogo cha chai cha mafuta ya habati sauda. Kile kijiko kidogo utakunywa kutwa mara moja kila siku. Utakunywa kutwa mara moja kila siku mpaka upone kabisa, mpaka upone kabisa. Taban, faida ya nne, mafuta ya black seed huweka sawa mzunguko wa hedhi. Kwa wale kina mama wenye matatizo ya hedhi, unakuta ule mzunguko wake wa hedhi hauna mpangilio maalum. Unaweza ukakuta kwa mwezi labda mama ameingia mara tatu kwenye mzunguko wake, au kwa mwezi mmoja ameingia mara mbili, au zile tarehe za kuingia kwenye mzunguko wake zinakuwa hazina mpangilio. Sasa mafuta ya black seed huweka sawa mzunguko wa hedhi. Matumizi: kunywa kijiko kidogo kimoja kila siku, kunywa kijiko kidogo kimoja kila siku, na hata kupaka ndani ya uke, ndani ya uke mara kwa mara, kwani mafuta ya black seeds kadhalika hutumika katika kutibu UTI na fangasi za ukeni, na fangasi za ukeni. Hiyo ni faida ya nne. Faida ya tano, mafuta ya black seed huondoa huzuni na mfadhaiko, yani stress. Mafuta ya habati sauda huondoa stress, huondoa huzuni na mfadhaiko. Matumizi: kunywa kijiko kidogo kimoja cha chai kutwa mara moja, kutwa mara moja, kunywa kila siku, na kwa matokeo mazuri. Pia ukipata unga wa mbegu za maboga zilizokaangwa kidogo na chumvi ya mawe ya baharini, chumvi ya baharini utatumia kwa muda mrefu, hata miezi miwili kwa idhini ya Allah, hata zaidi ikibidi. Tatizo hilo la stress au mfadhaiko na huzuni litakuwa ni lenye kuisha kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Faida ya sita, mafuta ya black seed yanabatilisha sihirun, yanabatilisha sihiru, yani yanabatilisha uchawi yakisomewa ruqya ya kisharia. Mafuta ya habati sauda yanatibu uchawi yakisomewa arruqyatun ash-shar'iyya, ile ruqya ya kisheria. Faida ya saba, mafuta ya habati sauda yanafukuza mashetani wa kijini, yanafukuza mashetani ya kijini, mashetani wa kijini wale ambao wanasumbua katika miili ya watu, lakini yakisomewa aya zifuatazo. Kwanza utayasomea surati El-Fatiha kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 7, alafu surati El-Baqara utayasomea aya kuanzia ya kwanza kadhalika mpaka ya 7, alafu utayasomea tena surati El-Baqara aya kuanzia ya 255 mpaka 257, kwa maana ni ayatu kurusiyi, ayatu kurusiyi. Na utayasomea sura hiyo hiyo ya pili, surati al-Baqara, utaanzia aya nambari 145 mpaka aya nambari 100, aya nambari 145. Alafu utayasomea hiyo hiyo surati al-Baqara aya utasoma ya 285, aya ya 285. Hiyo ni faida ya saba katika faida za mafuta ya black seeds kwa idhini ya Allah. Faida ya nane, na matumizi baada ya kuyasomea, utakunywa kijiko kidogo kimoja kila siku na kupakaa mwili mzima mara mbili kwa siku hadi upone biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Faida ya nane, mafuta ya habati sauda au black seed oil yanatibu magari mabovu. Magari mabovu, hapa nakusudia kuongea kiutu uzima kidogo kwa wale watu wenye matatizo ya nguvu za kiume. Wale wenye matatizo ya nguvu za kiume ambao hawawezi wale kupandisha mlima wa Kitonga. Ule mlima wa Kitonga mtu anashindwa kupandisha ule. Matumizi kwa tatizo la magari mabovu, utakunywa kijiko kimoja kwa siku. Utakunywa kijiko kimoja kwa siku pamoja na kukichua kirungu cha gia ya gari yako. Ile gari huwa ina gia, kwenye ile gia kuna kirungu pale. Sasa mafuta ya habati sauda utachua kwenye kile kirungu cha gia ya gari yako kwa muda wa siku 11 mpaka siku 21 biidhnillahi. Kama utakuwa umeyapata yale mafuta ya habati sauda original, kwa idhini ya Allah tatizo hilo litakwisha. Faida ya tisa, mafuta ya habati sauda yanatibu ganzi, numbness. Wataalamu wanaita numbness. Mafuta ya habati sauda yanatibu numbness, yani ganzi. Matumizi, utachua mwilini asubuhi na jioni kwa muda wa siku 14. Mafuta ya habati sauda yanatibu ganzi. Matumizi, chua mwilini asubuhi na jioni kwa muda wa siku 14. Kwa idhini ya Allah tatizo la ganzi litakwisha. Ama faida ya 10, mafuta ya habati sauda hutibu kizunguzungu. Kwa wale watu wenye tatizo la kizunguzungu, mafuta ya habati sauda ni mujarabun kwa kutibu kizunguzungu. Matumizi, chua shingoni, utachua shingoni na mashavuni kwa kutumia mafuta ya habati sauda asubuhi na jioni kwa muda wa siku 11 mpaka siku 21. Kwa tatizo la kizunguzungu, kwa idhini ya Allah utakuwa umelimaliza, utakuwa umelimaliza. Ama kwa maelezo zaidi au kwa mahitaji ya ruqya ya kisheria, kwa mahitaji ya dua mbalimbali za kubatilisha uchawi, husda, kijicho na kuondosha mashetani mwilini ndani ya nyumba, utawasiliana na mimi kwa nambari zangu za simu ambazo ni 0652 28 63 23. Utawasiliana kwa nambari zangu hizo Kwa maelezo zaidi au kwa msaada zaidi wa kitiba. Naitwa Imam Shaabani Ramadhani Mponda, na kuomba pia usisahau kusubscribe channel yetu. Wallahu taala a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.